So dakta mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai kuwa umekuwa na siku njema. Na shukrani sana kwa kujiunga nasi kwa taarifa zetu za Dira ya Ijumaa hii ya tarehe 9 mwezi Juni mwaka 2023. Karibu ni kujuza yaliyojiri na kugonga vichwa vya habari. Na kusihi tuandamane hadi tamati. Mie ni Alice Diana. Na kumbuka unaweza sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na YouTube at Hope TV Kenya na Twitter at HopeTV_KE. Moja kwa moja tukianza ni kuwa msajili wa mahakama Anne Amadi amepata afueni baada ya mahakama kuu kuondoa agizo la kufungwa kwa akaunti zake za benki. Akaunti za Amadi zilikuwa zimeamuriwa kufungwa na mahakama mwezi uliopita baada ya kushtakiwa pamoja na mwanawe Brian Ochieng na wengine na kampuni ya Dubai inayojishughulisha na biashara ya dhahabu. Katika kesi hiyo, kampuni hiyo ilidai kuwa washtakiwa kwa niaba ya kampuni ya uwakili ya Amadi walipata kinyume cha sheria zaidi ya shilingi milioni 89 kwa dhahabu ambayo haikuwahi kutoa. Hata hivyo, Jaji Alfred Mabeya aliamuru kwamba hakuna ushahidi kuonyesha Amadi alihusika katika shughuli za kampuni ya mawakili iliyosajiliwa kwa jina lake. Tukiendelea ni kuwa aliyekuwa mgombea wa urais Jimmy Wanjigi ametoa wito wa kutekelezwa kikamilifu kwa katiba ya Kenya ya mwaka 2010. Wanjigi anasema katiba ya sasa haijatekelezwa kikamilifu licha ya kuwa na vipenge muhimu vinavyopaswa kuwafaa Wakenya kimsingi na kimaendeleo. Wanjigi alizungumza wakati wa uzinduzi wa kitabu cha Reuben Kigame aliyewahi kugombea urais mwaka 2022, hafla iliyohudhuriwa pia na gavana mstaafu wa Makueni Kivutha Kibwana. Grace Ahati na maelezo zaidi.
Mfanyibiashara Jimmy Wanjigi ambaye pia alikuwa mgombea urais wa chama cha Safina katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ameelezea kusikitishwa na utekelezaji wa katiba ya mwaka 2010. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kitabu cha mwimbaji wa nyimbo za Injili Reuben Kigame jijini Nairobi, Wanjigi alisema kuwa haki za watu ambazo zimeainishwa kwenye katiba zimeendelea kukiukwa.
We have a great constitution, but its implementers have been the greatest disappointment you can imagine, especially since you left, Bwana CJ. We have seen disappointment after disappointment. And the rights that I know, you and I know each other for many years, the rights that you have championed over the years in civil society are being squashed every day.
Uzinduzi wa kitabu hicho kwa jina Essays in African Christianity and Theology ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo aliyekuwa jaji mkuu Profesa Willy Mutunga na aliyekuwa gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana miongoni mwa wengine. Akizungumzia katiba ya Kenya, Mutunga alibainisha kuwa inaangazia masuala ya kidemokrasia na uhuru wa kidini katika jamii ambapo wananchi wanapaswa kuvumiliana na kuheshimu imani ya kila mmoja wao.
After the flood are not sufficient to suggest otherwise.
Akizungumzia kitabu hicho, Kibwana alidokeza kuwa kitakuwa sehemu mojawapo ya vitabu vya Kikristo na theolojia ya Kiafrika ambavyo vitawafanya watu wafikirie kwa kina kuhusu imani ya Ukristo.
But the constitutional vision is one of creating a society that is democratic, secular state and society. Okay? And I don't know any other constitution in the world that brings in values of religious tolerance, respecting everybody's faith.
I think this is a very important book. I think it is going to be part of the body of books on African Christianity and theology, in actually the levels of what Mbiti, Kato, all those luminaries wrote to get us to think deeply and to get us to own Christianity.
Mwandishi wa kitabu hicho Reuben Kigame, mwimbaji maarufu na aliyekuwa mgombea urais wa mwaka 2022, amesimulia safari yake na kile kilichomhamasisha kuandika kitabu hicho ambacho pia kina nakala za Braille.
But for this book, I am extremely excited Because you get to hear from what is deep inside me. What is deep inside me is not music. What is deep inside me is not even political engagement and involvement. What is deep seated inside me is the quest for truth. And declaring that truth as sincerely as a human being can declare it.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.
Shukran sana Grace Ahati kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP Noordin Haji ameondoa kesi dhidi ya katibu mwandamizi mteule katika Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia Dennis Itumbi. Itumbi ambaye alikuwa ameshutumiwa kwa kuhusika na barua bandia ya njama ya mauaji ya Rais William Ruto alipokuwa naibu wa rais, alitaka mahakama kutupilia mbali kesi hiyo kwa kukosa ushahidi na kumwondolea mashtaka matatu dhidi yake. Serikali hata hivyo, kupitia afisa wa mashtaka ya umma Anderson Gikunda, iliita mashahidi wanne kuthibitisha mashtaka dhidi ya Itumbi na washtakiwa wenzake. Wakili wake Katwa Kigen alidai kuwa ripoti ya uchunguzi iliyopaswa kuonyesha na kuthibitisha mashtaka hayo haikuonyesha washtakiwa walitenda uhalifu wowote.
Prosecution is allowed, with permission of the court, to withdraw charges against an accused person at any stage of the trial. This is reinforced by powers conferred under Article 157 of the Constitution. If the application is done before the accused person is put on his defense, then under Section 87A of the Criminal Procedure Code, the accused person should be discharged. Under such a section, the accused is subject to prosecution over the same charges in future, in case the need arises. If it's done after the accused person has been put on his defense, like the case before us, then under Section 87B of the Criminal Procedure Code, the accused person should be acquitted. I've noted the reasons put forth in support of the application, that the whole process was a violation of the Constitution and there existed court precedent to that effect. It is unfortunate that I have to make the final orders at the tail end. However, the law allows me, in the circumstances, and for those reasons, I acquit the accused persons of the charges.
I said when I came to this court on the first day that this was just politics aimed at trying to stop a waterfall that was already going down, and it was impossible. I said to them, "O ye of little faith." Today, the court has confirmed that it was not only an unconstitutional charge that was brought here, but that system ya facts cannot be stopped by arrests, however dramatic they are. They sent over 40 policemen to arrest me for a case that is actually unconstitutional.
Tukiachana na hayo, mtazamaji, ni kuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa serikali itaanzisha miundo ya mageuzi ya muda mrefu katika sekta ya kahawa. Akizungumza Ijumaa katika kaunti ya Meru alipofungua rasmi kongamano la siku mbili la kahawa ambalo linalenga kufanikisha mapendekezo ya kushughulikia changamoto zinazowakabili wakulima wa kahawa nchini, Rigathi alisema kufuatia gharama kubwa ya kahawa ya Kenya katika soko la kimataifa, mkulima wa Kenya anapaswa kustawi kiuchumi kama ilivyokuwa miaka iliyopita. Kongamano hilo la siku mbili limewaleta pamoja magavana kutoka kaunti zinazolima kahawa, maafisa wa serikali, wabunge na wadau wengine katika sekta hiyo.
I want to make an announcement to all those people who have been living on the sweat of the coffee farmers that what you have gotten is enough and is sufficient. You can reinvest it elsewhere. Going further, you must get just what is due to you. A little percentage, 90-95% must go to the coffee farmer. Na tukikubaliana, we don't want to get you out of the way. We want us to work together. I want this conference to consider radical reforms in the coffee exchange, which has been a ping-pong game among the very players. I want you to look at it And why we have members of the National Assemblies here, we have the members of the Senate, we have the county governors here, is that whatever recommendations you come up with will have a legislative proposal to anchor them in law.
Tuelekee sasa hadi kaunti ya Embu ambapo biashara zilitatizika katika mji wa Embu baada ya waendeshaji bodaboda kufanya maandamano kufuatia kuongezeka kwa visa vya ukosefu wa usalama. Wanabodaboda hao walilalamikia kifo cha mwenzao ambaye anasemekana kufariki baada ya kushambuliwa na majambazi, wakisema kuwa wamepoteza wenzao wengi katika siku za hivi karibuni. Martin Mushira ambaye ni mwenyekiti wa chama cha waendeshaji bodaboda mji wa Embu anawalaumu polisi kwa kushindwa kushika doria nyakati za usiku, akisema majambazi hao wametumia fursa hiyo kuwatishia watu wasio na hatia.
Naenda mazishi ya Murimi na nasema leo tuendi hii mazishi tukiwa na furaha. Murimi alikuwa ni kijana mdogo, ako na bibi, ako na mtoto mdogo. Hao watu wameachwa familia zao na kilio, ambapo mimi nitaambia gavana wetu, sasa hii hospitali iko hapa ni kama kuna watu wanafanya biashara. Unafanya kazi usiku na mchana, hospitali yetu ikuwe mzuri.
Tunataka kuambia madaktari wakiongozwa na Mugendi, the CEO wa level 5, kwamba tutawatoa kwa hizo hospitali. Hatutaendelea kupoteza maisha ya binadamu, specifically vijana wa bodaboda. Inakuwa wakifika katika ile hospitali hawawezi kuhudumiwa vile inafaa kuhudumiwa.
Mimi nataka kuuliza the intelligence, kunawezekanaje Shakahola watu wanauliwa intelligence hawajui? Hapa tunauliwa kila wakati, intelligence hawajui. Kazi ya intelligence mimi nashindwa ni gani? Tuna huzuni sana kwa sababu kila wakati, kila uchao tunatupa vijana wetu.
Na kamishna wa kaunti ya Kwale Michael Mwangi amewaagiza machifu kuhakikisha wanatayarisha miche kabla ya upanzi ili kuharakisha mpango wa serikali wa kurejesha miti unaolenga kupanda miti bilioni 30 ifikiapo mwaka 2032.
Kwa hivyo naomba wale watu
Mwangi amesema kuwa maafisa tawala wa serikali ya kitaifa watashirikiana na serikali ya kaunti hiyo katika uhifadhi wa mazingira. Akihutubia wakazi wa Shimoni wakati wa zoezi la upandaji miti wa mamlaka ya bandari nchini KPA, kamishna huyo aliwataka machifu ambao bado hawajaanza kampeni ya upanzi wa miche kuanza kabla yake kutembea ofisi zao kwa ajili ya ukaguzi.
Government has committed itself 30 million trees must be planted. Every chief na assistant chief, hii imekuwa ni amri ya kwamba lazima tutaanza tree nurseries kwa maofisi zetu, ndio kiwango ya kwamba utapanda miti katika compound na public utilities zote. Tuhakikishe tumepanda miti kwa wingi, tuhakikishe ya kwamba tumeungana na deputy governor na governor, tuone ya kwamba mazingira yetu imeboreka.
Under the ongoing contract of the construction of the Shimoni Fish Port, today the authority is planting 2,000 trees here at the Shimoni degraded sites and is as per the requirements under the environment for both the community and staff.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha taarifa zetu za Dira ya Hope TV usiku huu wa leo. Utapata taarifa nyingine kutoka kwa mwanahabari wetu Gloria Msimbi mida ya saa 3. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwema na wikendi njema, mie ni Alice Diana.